Katika familia zetu Mungu, tusaidie Mungu, tusiachane lakini tuendelee kuishi kwa pamoja. Tusaidie Mungu kupata ada kwa ajili ya watoto mwezi huu wa 12. Tusaidie Mungu kwa ajili ya habari ya uchumi, wafanyabiashara Mungu tusaidie kwenye kutafuta masoko. Tusaidie wateja Mungu, tusaidie wale ambao tunawadai watulipe fedha ili tuweze kuendeleza biashara yetu Mungu. Wanafunzi Mungu, tunaleta mahitaji yako mbele zako kwa habari ya mitihani, kwa habari ya testi, kwa habari ya homework, yale mambo ambayo tunatakiwa kuyafanya shuleni Mungu Baba utusaidie, utupe nguvu, utuwezeshe tuweze kuyafanya kisawa sawa, ili tuweze kufikia yale malengo yaliyopangwa sisi kuyafikia. Kwenye kazi zetu Mungu tunazileta mbele zako, ajira zetu tunazileta mbele zako Mungu. Tunaomba uboreshe mahusiano yetu na viongozi wetu, tunaomba utusaidie Mungu kwenye promotion, tunaomba utusaidie Mungu kwenye kuwaza na kupata muda ili tuweze kufanya kazi na wakati huo tufanye na biashara Mungu, ili tusije tukasahau, kwa sababu neno lako linasema huwezi kujua kama ni kazi ya asubuhi au ile ya jioni ya biashara ndio itakayokuja kuzaa na kustawi, au vyote viwili. Mungu, wafanyakazi Mungu tusaidie Mungu, tuweze kutunza ajira zetu, lakini tuwaze zaidi ya ajira, na sisi tuwe waajiri siku moja. Mungu Baba, tusaidie sisi ambao ni wawekezaji, tupambue na kutambua fursa mbalimbali za uwekezaji ili tuweze kujenga ufalme wako. Tusaidie Mungu katika huduma. Kuna wengine Mungu hawawazii mema huduma zetu, kuna wengine Mungu hawawazii mema kazi zetu, biashara yetu, masomo yetu, shughuli zetu za usanii. Ee Mungu, kumbana na adui zetu, pambana na adui zetu, tusaidie Mungu, tuketi katika kuwepo kwako. Mwaka 2015 uwe ni mwaka wa ushindi. Tupe roho ya uvumilivu, tupe roho ya kuchukua hatua. Ibrahim alisubiria mtoto miaka 25, Yesu alijiandaa miaka 30. Baba, tusaidie kwenye uvumilivu, tuwavumilie maadui zetu, tuwavumilie tusiowapenda, tuwavumilie watu wanaotuletea adha mbalimbali, ili wewe Mungu ulipae kisasi, kisasi ni cha kwako na sio cha kwetu. Tusaidie Mungu katika maisha yetu, tunakabidhi mahitaji yetu. Wanaohitaji watoto Mungu, gusa matumbo ya uzazi Mungu, kama ulivyoigusa tumbo la Sara Mungu akapata mtoto akafurahi, na sisi tunashukuru kwa ajili ya watoto ambao umewaweka katika